Yes bwana, Simba ilipo mtu pekee ambaye huwezi ukamkosa Justin Mwakitalima. Mwakitalima, unajua uko hapo na siku nyingi sana na maandalizi Mwakitalima uliyoyafanya, pasi na shaka wana Simba watafurahi. Vipi kwani?
Mambo yako vizuri.
Eh?
Kuanzia viunga vyote vya Jang'ombe, Kibanda Maiti, Kizimkazi, Kwerekwe, kote huko mambo sasa, kote huko yani huko tushafanya balaa kubwa sana.
Udadade. Mbuzini huko ushafanya vitu vyako. Aja.
Yani Zanzibar tushaifanya balaa kubwa mno. Kwa hiyo leo tunakwambia msafara wa mamba na kenge wamo. Ukishaona mnyama na winda ujue lifisi lipo linasubiri mizoga.
Sisi ni nani?
Kwa mafisi yapo tunayo. Mafisi tunayo kama yote. Yani yametoka huko yanahangaika, yanasubiri mnyama amalize kula wahangaike.
Mwakitalima.
Mifisi ipo mingi sana uwanja huu. Na sisi haya mafisi leo hatuachi hata mfupa.
Kudadadiki.
Yani haya mafisi tu yaliyokuja leo tunawaambia kabisa hatuachi kitu.
Naosha. Kudadadeki.
Tunakula mpaka nyoya, tunatafuna.
Kudadadeki. Watasikia harufu.
Leo watasikia harufu wakati mnyama anaunguruma.
Sawa.
Unajua ile sauti ya simba inavyounguruma, ni wape tu kama hamjawahi kusikia.
Tupe.
Simba akiunguruma ile ni kilomita 15 sauti yake.
Kudadadeki. Kilomita?
Kilomita 15 inavuta ile sauti ya simba akiunguruma. Ndio maana hata huko mbugani kidume kikikohoa tu asubuhi tu, mwanangu we, kila mtu anaanza kutafuta chaka, kila mtu anatafuta chaka.
Swala.
Sasa leo Berkane wameingia kwenye mfumo. Leo Berkane wameingia kwenye mfumo, hawataamini macho yao. Na pia niwaambie tu, ukiona umekuja tofauti leo, ujue nyumbani kwako kesho turubai.
Ukiona?
Kama leo umekuja tofauti, kesho nyumbani kwako turubai. Tuwe wawazi tu.
Yasi una uhakika sana.
Nimekwambia kama leo umekuja ovyo ovyo, umekuja kwa ajili ya kuhangaika na mnyama, ujue nyumbani kwako turubai kesho linakuhusu.
Kesho kutwa uji. Watu wanazika.
Yaani watu wanazika na makaburi yako sehemu mbili tu.
Kudadade.
Kuna makaburi ya Kwerekwe na makaburi ya Kisutu. Basi sehemu ni mbili tu.
Sehemu ni mbili tu. Familia itachagua waende wapi.
Tumekwambia familia itachagua pa kwenda kuzika kati ya Kwerekwe au Kisutu.
Sawa. Kudadade.
Kwa hiyo wewe utaangalia msiba unasafirishwa wapi.
Sawa sawa.
Sawa, tumekwambia sisi, maana kuna watu wanahangaika toka asubuhi, wamehangaika na majezi yao kama shughuli ya kwao hii, wanaachia meno hata miswaki hawajapiga. Tunawaambia tutawashusha mabusha mwanzo mwisho.
Wamekuja kuharibu.
Si ndio tabia zao? Unajua mwanamke yoyote malaya anajua kila mtu anadanga. Hakuna mtu anadanga. Sisi wengine tumekuja kutafuta hela, tumekuja ni wastaarabu mno, ila leo tunaanza kuwanyosha mmoja baada ya nyingine.
Mmestaarabika. Hamnunui ovyo.
Na niwaambie, msione hizi bendera zinapepea. Ikifika hizi bendera zinachomoka, ni mwendo wa bakola mwanzo mwisho.
Inakuwa fimbo.
Hizi hatujatembea nazo tu hizi bomba. Yaani leo ni mwendo wa bakola mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Wewe sogea na jezi ya manyoka nyoka, utatembea na bakola tu.
Kudadadeki. Kidedea kimeanza.
Maana hii shughuli wanaume hao. Hao. Jitu hapo lishakula urojo. Jitu hapo lishakula nani? Maana kuna watu saizi wamekaa huko wamekula miogo, wamevimba, wanabaki wanabana pua tu, dume zima linabana pua. Simba haitoboi. Dume zima kweli, mwanaume na tumbo lako unabana pua tu. Simba haitoboi, tutakutoboa wewe. Tripu hii tutakutoboa wewe.
Kudadadeki.
Yaani tripu hii tuambie tu, nyie wote tuna nyie, iwe jua iwe mvua, tutawasomea mpaka kurunti, mtakufa tu.
Kudadadeki.
Yaani tipu ya tumwache mtu yoyote yule uliyekuja kwa nia mbaya na Simba Sports Club.
Mwakitalima.
Leo sitaki kuongea kauli ngumu, ila turubai linawahusu nyumbani kwenu.
Wataona mwenyewe. Kudadadeki.
Tutammaliza mmoja baada ya mwingine, tutawanyosha, tutawanyonyoa. Huyu mnyama amekuja kivingine, wachezaji wana roho mbaya, mashabiki wana roho mbaya.
Kudadadeki.
Yaani leo kila mtu mbaya bora.
Kudadadeki.
Yaani leo ni sura za kazi. Leo hatujaja kucheka na mtu, hatucheki na kima. Leo ni sura za kazi tu.
Tunacheka na nyavu tu peke yake.
Leo ni kununa tu. Yaani ni mwendo wa geuka nyuma, songa mbele, lala chini, Sogea nyuma hatua 15 basi.
Kuda dadeki. Leo ni siku ya kununa.
Leo ni siku ya kununa tu.
Hebu nuna kidogo Mwakitalima.
Yaani hapo tu nilipo. Wewe sogea uniguse, uangalie shughuli yako.
Ushanuna.
Nimeshakwambiaje? Leo hatucheki na kima yoyote.
Kudadeki.
Mwanaume yoyote unayevaa jezi ya manyoka nyoka, kakae nyumbani ukune chapati.
Kudade.
Sukuma chapati kakune nazi.
Kudade.
Tutakuimbia nyimbo moja inaitwa Kuna. Wewe kaa ukune huko, subiri mwanaume ana kazi leo.
Kuda.
Leo mwanaume ana kazi. Shughuli ya leo ni kung'oa visiki vyote vya Waarabu.
Jambo la nchi hili.
Hili jambo aliishi. Tena aliishi mwanzo mwisho, kwa sababu hili kombe lina sehemu mbili za kuondoka. Likitoka hapa leo linalala Ikulu. Umenielewa? Likitoka Ikulu linakwenda kulala Ikulu ya Dar es Salaam.
Bwana.
Likitoka Ikulu ya Dar es Salaam linakwenda kulala Dodoma, makao makuu ya nchi.
Makao makuu ya nchi.
Likitoka Dodoma linakwenda Chato.
Kudadeki.
Likirudi kutoka Chato sasa ndio linarudi kwa washua sasa, linarudi kwa wenyewe wenye shughuli yao.
Ndio mnaanza. Wewe Mwakitalima.
Tutafunga mitaa na maduka na kuku watajua mnyama kabeba mzigo.
Bwana.
Na hili kombe ukibeba linafunika takataka zote, linafunika makando kando yote, linafunika wezi wote. Manake waliovaa jezi tofauti na mnyama leo wote ni wezi wa simu, wamekuja kutuibia.
Unavaa.
Yoyote aliyevaa jezi tofauti na ya mnyama mwizi. Leo tunakukamata, tunakupa kichapo, tunakuacha unatiririka nyekundu. Yani ukiwa unatiririka ile nyekundu, sisi ndio ushindi wetu.
Tayari mmefanana.
Yani leo sisi tunakumondoa, tunakuacha unamiminika nyekundu kwenye mwili wako, yani kuna vuja kile kidamu chekundu, ndio ushindi wetu.
Ndio mnaenjoy.
Hatutaki mazoea.
Dade.
Mke wangu mwenyewe nimemwambia akae kwa kutulia, ajifungie chumbani, la sivyo aje kufanya nini?
Shemeji. Nilijua utakuja naye Mwakitalima.
Anavaa jezi ya manyoka nyoka pande boti, akae nyumbani kule aendelee kupika ubwabwa, akae nyumbani, sio kumsimanga yule, atahama nyumba.
Shemeji. Umejiandaa kumsimanga.
Nawaambia tu kabisa, mimi mke wangu anavaa jezi ya manyoka nyoka, ila leo mnyama akibeba atatafuta kwa kwenda, yani atatafuta, la sivyo arudi kwao Kigoma, akakae nyumbani Kigoma mwezi mzima, ila ndani atatafuta pa kulala.
Udadade. Afu itakuwa ni masimango.
Yani atatafuta, ni kero tu, kila ukienda tu, hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Kao.
Mama hatari.
Mwakitalima. Bwana, jana kiungo wa Berkane Lamine Camara alizungumza kwamba wao kama timu wamefurahi sana kuona mechi inapigwa hapa Amani kuliko kwa Mkapa, kwa maana kwa Mkapa shughuli ingekuwa ni nzito.
Ndio sasa na mimi nasema Amani ni kama kwa Mkapa, Mkapa kama Amani.
Udadade.
Yaani wamekimbia chumbani, wamekuja sebleni. Umemkimbia mwanaume chumbani, umekuja sebleni kwenye nyumba hiyo hiyo. Kwa hiyo yeye atakutana leo na kiungo mmoja hivi. Nyewe mmeshawahi kumhoji yule kiungo wa Simba? Mmeshawahi kumuona anacheka? Leo atakutana na mtu mmoja anaitwa Yusufu Kagoma. Leo yani yule dogo kabadilika tayari, amevaa uso wa kijasusi, amevaa sura ya Idi Amin.
Kante. Udadade.
Sasa yule leo atakutana na Yusufu Kagoma.
Udadade. Bwana.
Alafu leo mtoto wa mfalme ndio kama kazaliwa mpya leo.
Nani?
Leo yule mpanzu atamkaba watu saba saba.
Kano
Na leo achana na hiyo, mwalimu leo anakwambia naanzisha na Budo. Kama leo hawajajiangalia yule Budo leo jana, toka jana usiku Budo yeye anakwambia Mwamposa shuka, Roho Mtakatifu shuka.
Bwana.
Yule Budo yule leo, yani yule Budo yule leo yule Budo, yani Simba leo. Niwaambie wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Vile vile.
Trip hii, trip hii, trip hii, kuna watu watajifungia majumbani kwao, kuna watu watasafiri, wataenda vijijini kwao, watasingizia tunaenda kuvuna, kumbe wamekimbia mjini, kumbe wamekimbia mjini.
Udadade. Wanakimbia.
Baba, niwaambie waandishi wa habari, kuna waandishi wenzenu na wachambuzi vilopolopo, trip hii tutawafuata majumbani kwao, watakula mboko mbele ya wake zao, tutawatia aibu ili wajue kwamba mnyama ana kazi moja tu.
Shukrani sana Mwakitalima.
Tuko pamoja, tukutane leo mapema tu jioni saa 12 tunafunga mitaa yote ya Zanzibar.
Asante.